Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Amani ikufikie popote ulipo. Natumai bila shaka we ni mzima, ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako. Kwa wale ambao bado hali zao, Mwenyezi Mungu awatie nguvu na waondolee lolote linalowakabili. Yes, tarehe 18 hii ya mwezi wa 6, na haya ni mazungumzo yetu ya jioni. Mazungumzo ya jioni hayajatoka nje ya kile ambacho tumekijadili kuanzia juzi, jana, leo. Ni kuhusu Irani, Amerika, Irani, Amerika, Irani, Amerika. Mambo yanaendelea kwa kiwango. Wakati ninazungumza na wewe mchana, nilikusomea maandishi ambayo yalikuwa yametolewa na maoni au ushauri au ukosoaji uliokuwa umeelekezwa kwa Donald Trump dhidi kutoka kwa watu wa chama chake, lakini pia hata waliokuwa kwenye vyama vingine. Kuna ukosoaji ambao ulikuwa umemwelekea moja kwa moja Donald Trump. Sasa wakati ninapowaambia kuwa Israeli wanacheza kwa step sana kwa sababu wanafahamu mshirika wao alivyo. Donald Trump ni rais ambaye hupenda sifa na hupenda ule ubwanyenye. Ni mtu ambaye ana maisha kamili ya kitajiri, yani wale matajiri wenye tabia za kitajiri. Maanake kuna matajiri wenye tabia za kawaida, lakini kuna zile tabia za kitajiri ambazo wengi watu huona kama labda majivuno na nini, japo si wote, lakini hizi zinaweza zikawa tu ni tabia halisi za binadamu. Sasa Trump ni mmoja mwenye hizo tabia za dharau, kejeli, kupuuza, kujibu. Juzi kama umemfuatilia kwenye mkutano wa G7 pale, alikuwa ni kituko kila mahali, kwa sababu hata pale alivyoingia akawaambia umechelewa, akawaambia mimi ndio bosi wenu hapa, I'm the boss, akawaambia mimi ndio bosi wenu. Kwa hiyo hii Trump hutamani kuwa hivyo. Mkutano uliofanyika mwaka jana niliwaambia pale Davos Uswisi, wazungumzaji wengi walizungumza, lakini Trump alivyokuja akaibeba mechi nzima. Mechi nzima ikahamia kwake, yeye ndio akawa superstar na yeye ndio akawa anasikilizwa, yeye ndio akawa kila kitu kwenye ule mkutano wa Davos. Sasa leo, jana kumetokea ukosoaji, lakini wale ambao wanamfahamu Donald Trump wanajua kucheza naye kwa akili, hasa wale ambao wamekuwa mfano wakitafuta nafasi mbalimbali ambazo za kisiasa. Nimekuwa nikiwaambia mara kadhaa, mtazameni JD Vance. Vance ni kwenye umri wa miaka 40s, yani 40 plus. Halafu Vance ni mtu ambaye anatarajia siasa hapo baadaye, yani ni mtu ambaye ana maono ya kuwa kiongozi zaidi ya hapo, kuwa makamu wa rais. Anajua kucheza na akili ya Donald Trump vizuri kabisa, huwa anaimba midundo yake hata pale anapokuwa yuko tofauti na Donald Trump, yeye huwa hamgusi. Yani ni tofauti sana na wengine ambao wao humgusa moja kwa moja na kusababisha yeye kulipuka, kwa sababu ni mtu mwenye kureact. Yani ukimgusa yeye ana react haraka, atakujibu, atatukana, atafanya nini, atafanya hivyo. Lakini JD Vance ni mmoja wa watu ambao wanamjulia sana Donald Trump kutoka kuwa mpinzani wake. Unafahamu kuwa kabla hajawa naye hivi, katika tuseme kuwa awamu ya kwanza ya Donald Trump, JD Vance alikuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa sera za Donald Trump kwa kiwango cha hali ya juu. Yaani waliokuwa wakosoaji wa Donald Trump leo hii wengine ni marafiki zake, lakini waliokuwa marafiki zake kwenye awamu ya kwanza kina Pompeo, kina Bolton, kina nani, wako nje ya mstari kwa sababu wameenda kinyume na Donald Trump alivyotaka. Kwa hiyo hii ndio siasa ambayo inaendelea. Sasa Donald Trump amejibu kile kilikosolewa na wale waliomkosoa kwenye yale mazungumzo yangu ya mchana nilikwambia. Rais wa Marekani Donald Trump aliwakosoa wakosoaji wake wa makubaliano na Irani siku ya Alhamis, akiwaita, akiwatuhumu kwa akiwaita wale waliomtuhumu kwa kutoa makubaliano ya kukomesha vita Wapumbavu, wapumbavu. Kabla ya mazungumzo nchini Uswisi kuhusu utekelezaji wa makubaliano hayo. Pamoja na hilo, bei ya mafuta ilishuka baada ya Trump na mwenzake wa Irani kusaini makubaliano yao ya kukomesha vita vya Mashariki ya Kati, huku mlango wa bahari wa Hormuz ukifunguliwa tena, lakini mazungumzo ya miezi miwili yanaendelea. Katika tukio la ghafla, baada ya kutokuwa na uhakika kuhusu ni lini makubaliano yaliyokubaliwa mapema wiki hii yangesainiwa rasmi, Trump aliweka jina lake kwenye wino mweusi mzito kwenye chakula cha jioni chenye taa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika jumba la Versailles nje ya Paris siku ya Jumatano. Macron ambaye kutiwa saini katika jumba hilo ambalo lilikuwa mwenyeji wa kutiwa saini kwa mkataba uliomaliza vita jumba hilo ndio lilikuwa katika mkataba uliomaliza vita vya kwanza vya dunia, kulikuwa ni mapinduzi makubwa baada ya kuandaa mkutano wa kilele wa G7. Alipiga kelele Macron akasema hongera hongera Trump aliposaini. Trump anasema wapumbavu hawa ambao wanafikiri sijawa mgumu vya kutosha kuhusu Irani au wanajua sijatumia nguvu za kutosha kuhusu Irani. Wakati soko la hisa limefikia rekodi ya juu kabisa na bei za mafuta zinashuka, ama ni wivu, watu wabaya au wapumbavu, Trump aliandika kwenye mitandao ya kijamii saa chache baada ya kusaini makubaliano hayo. Yani anachowakejeli, anawaambia kuwa hivi nyie ni wapuuzi, hamuoni kuwa masoko ya hisa ambayo yalikuwa yameporomoka hivi sasa yamepanda maradufu kabisa, tena kwa rekodi za juu? Hivi hamuoni bei za mafuta zinavyoshuka? Ni nini, mna wivu au nyie watu wabaya sana au wapumbavu eh? Anavyowasuta, yani nyinyi watu gani eh? Mko hivi na mnafanyaje? Niliwaambia mchana Trump amegeuka kuwa msemaji wa IRGC. Yani Trump ukikutana naye mpaka unashangaa kabisa, vipi amepiga U-turn, yani ka change gia angani vipi? Rais wa Irani Masoud Pezeshkian pia alisaini makubaliano hayo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Irani Ismail Baghaei alisema, akiongeza kuwa sasa ni wakati wa kujaribu utekelezaji wa makubaliano hayo. Ghafi mafuta yalishuka kwa zaidi ya 3% Alhamisi na kuongeza na kupunguza hasara ambazo zilipatikana kutokana hapo mwanzo. Mkataba huo unapaswa kukomesha mzozo wa sasa kati ya Marekani na Israeli na Jamhuri ya Kiislamu ya Irani ambao ulishuhudia wiki 5 za vita vya jumla hadi kusitisha mapigano mapema Aprili na kusababisha meli kuzuiwa sana katika mlango wa bahari ya Hormuz na kusababisha ongezeko kubwa zaidi la mafuta na nishati duniani. Waziri Mkuu wa Pakistani Shahbaz Sharif, ambaye ndio alisaidia kupatanisha makubaliano hayo, alisema yataanza kutumika mara moja na Irani itafungua tena mlango wa Hormuz mara moja. Pia alisaini makubaliano hayo. Sasa waliomkosoa Trump kaisha waambia nyinyi ni wapumbavu, mlitaka nini? Yani mnataka nini? Anasahau kuwa kile anachokisema kuwa amekiokoa, kupandisha masoko ya hisa, kushusha bei ya mafuta, ni kitu ambacho kuwa kama sio uamuzi wake yeye usingefika kule. Ndio kile kile kinabaki kuwa Trump anataka sifa katika kipindi katika matatizo ambayo alianzisha yeye. Anataka sifa katika matatizo aliyoyaanzisha yeye mwenyewe. Sasa wakati ninakusomea mchana vile vifungu vya makubaliano, nilikuambia kuwa hapakuwa na mjadala kuhusu makombora, lakini nilikusomea au nilikuambia mchana, mazungumzo ya mchana, kuwa kulikuwa kuna rai za maoni ya Donald Trump. Alizungumza kuhusu makombora ya Irani, akasema haiwezekani Irani kushughulikiwa, haiwezekani Irani aondolewe makombora yote. Yani ilikuwa ni kauli tofauti kabisa. Sasa Irani wanasema hivi, mpango wake wa makombora hautakuwa sehemu ya mazungumzo ya baadaye na Marekani baada ya pande hizo mbili kukubaliana kuhusu mpango wa kumaliza vita vyao. Hili ni bao jingine ambalo Israeli amefungwa. Hili ni bao jingine ambalo Israeli amefungwa, kwa sababu rudi kwenye mazungumzo ya kwanza, mazungumzo ya pili, makombora yalilazimishwa yaingizwe. Hasa ukija kwenye mazungumzo ya pili yalisukumwa sana, kwa sababu kwenye awamu ya kwanza ya vita ile 12 Days War ndipo yalivyotumika na athari yake ikaonekana sana. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna zile zilikuwa zimefanyika kama zile nini promise toka rais aliyefariki kwa ajali marehemu Ibrahim Raisi, lakini ilikuwa tayari hatari ya makombora ilishaonekana. Ndio maana Alikuwa akizungumza hata wakati ule Peter Hegseth, Marco Rubio walizungumza mara kadhaa kuwa Irani haitoruhusiwa kuwa na nyuklia wala haitoruhusiwa kuwa na makombora. Hili walilizungumza mara kadhaa, lakini mmemsikia jana alikuwa akizungumza na vyombo vya habari yani JD Vance anasema kuwa Trump hakuwahi kusema kama alikuwa na mpango wa kwenda kubadili utawala wa Irani na kumchukua Pahlavi kumfanya kuwa kiongozi. Jana alizungumza, nadhani mmeona hiyo interview wakati anaielezea. Kwenye hili kuna vitu viwili anavizungumza. Ni kweli Trump hakuwa na nia ya Pahlavi kuwa kiongozi pale, na aliwahi kulisema. Alifanya mchezo ule ule aliyomfanyia Bi Rodriguez kule Venezuela, licha ya kuwa Bi Rodriguez hata alivyomtembelea Trump akampa tuzo yake amani, kuwa wewe ni mtu wa amani, akamsifia sana, hajui Trump yeye yukoje. Trump akaona raha na kila kitu, lakini Trump ilivyofika swala la uongozi akamsifia nani alimpelekea? Machado ndio alimpelekea ile tuzo. Alikuja kumsifia Bi Delcy Rodriguez, yule makamu wa rais, ndio alikuja kumsifia akasema, mbona anaongoza nchi vizuri, tunawasiliana naye vizuri, wala hatuoni kama hawa wapinzani wana nafasi kule Venezuela, kwa sababu kwanza hawakubaliki. Ndiyo kauli ambayo ilitolewa na Marekani kumuhusu Pahlavi. Kwa hiyo Pahlavi alisukumwa sana kwenye nafasi, alisukumwa sana na Israeli. Israeli ndio walikuwa wamemuandaa kutokana na zile kauli zake anazisema kuwa mimi nikishika madaraka pale Irani haiwezi kuwa inasaidia Hizbullah wala Hamas. Irani itavunja programu yake ya nyuklia yote, na Irani haitokuwa na makombora yatayofika mbali. Irani itaanzisha uhusiano rasmi na Israeli, na Irani itakuwa na ushirikiano wa moja kwa moja na nchi za Magharibi. Aliyazungumza hayo. Kwa hiyo huyu ndio ilikuwa vile. Lakini Donald Trump aliwahi kuzungumza wakati tu wa vita akasema kuwa serikali ya Trump haioni nafasi ya Pahlavi pale Irani. Hili waliwahi kulizungumza, lakini kusema kuwa Trump hakuwa na mpango kubadili utawala wa Irani ni uongo mwingine. Alikiri mbele ya vyombo vya habari kuwa walitoa silaha wakawapa Wakurdi ili Wakurdi waweze kufanya vita na Irani ili mapinduzi yatokee. Alilizungumza kwenye maandamano ya Januari kuwa msijali, msaada uko njiani. Akazungumza wakati wameanzisha vita baada ya kumuua Khamenei, akawaambia kuwa ni wakati wenu wa kuchukua nchi yenu. Alisema Irani haitofikia makubaliano ila kwa kujisalimisha bila masharti. Alisema, alikataa kabisa kuhusu. Kwa hiyo wakati JD Vance anajaribu kujitetea kwenye hili, si kweli kuwa ilikuwa hivyo. Ukweli unabaki kuwa hata Marekani walitamani regime change. Yani Marekani walitaka regime change, Israeli alitaka regime change, na ndio maana hesabu zao nyingi zilikwenda kuwa tutafanya regime change katika staili gani? Tutafanya regime change kutoka ndani ya Irani, kwa sababu maandamano yatatokea, mapinduzi yatatokea, watu wataingia barabarani na kila kitu kitabadilishwa na regime change itatokea. Hilo lilikuwa hivyo. Kwa hiyo alivyosema JD Vance kuwa wao hawakuwa na nia hiyo, namkubalia sehemu moja. Ni kweli kuwa Donald Trump hakutaka, ni kweli kuwa Donald Trump hakumchagua Pahlavi, ila Pahlavi lilikuwa ni chaguo la Israeli, lakini wao hawakumchagua au Trump hakumchagua, na yote alisema kuwa hakubaliki na vikosi vya usalama au hakubaliki ndani. Ndio ile sababu kubwa iliyosema kwa nini hawakumchagua Pahlavi. Hiyo inakuwa sawa. Sasa Irani wanakazia kile ambacho Donald Trump alikisema kuwa alivyokuwa alisaini makubaliano, alichokisema kuwa makubaliano hayo ya msingi, makubaliano hayo yanaweka msingi wa mazungumzo ya kina kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani na msamaha wa vikwazo kwa Teherani. Hakuna kutajwa katika makubaliano ya mpango wa makombora ya Irani, jambo ambalo kwa muda mrefu linahusu Washington na mshirika wake Israeli. Wanaonyesha sasa wazi kuwa makombora hayatojadiliwa. Pale tunapoanza kutoa, pale ambapo huwa tunatoa, tunaanza kuwaonyesha kimoja kimoja, jamani, aliyeshindwa kafungiwa goli hapa, goli la pili kafungiwa hapa, goli la tatu kafungiwa hapa. Yaani pale unapotaka kubishana na hilo unatakiwa ufanye challenge, utuletee kuona kuwa lile goli amelisawazishia wapi. Sisi tunakuonyesha goli kwa sababu hili lilikuwa ni moja ya malengo. Yaani wakati wanaingia kulikuwa kuna mambo kama matano ambayo yaliwapeleka Irani. The first one was regime change.
Mabadiliko ya utawala. Mabadiliko ya utawala yalifeli mapema, walivyoona kuwa hakuna uwezekano wa maandamano, walivyoona kuwa nchi imekuwa solid zaidi, walivyoona kuwa hakuna wapinzani ambao wanaweza wakaitikisa wakaangusha, tayari pale pale regime change ilipotea. Lakini swala la nyuklia ilikuwa uwezo wa makombora, nyuklia, proxy. Haya ni masuala ambayo manne yalikuwa ni muhimu zaidi. Limekuja kuongezeka tu ili la Hormuz hapo baadaye limekuja kuongezeka. Kwa hiyo Irani amekuja kuongeza mengine baadaye baada ya kushika, lakini wao waliingia na ya kwao. Sasa pale tunapoanza kuhoji katika haya manne, lipi ulio, ndio maana huwa ninasema mara kadhaa, napenda kuambia kuwa ushindi unavyohesabika kwenye vita sio ushindi wa kuua watu kiasi gani. Ushindi ni ule ambao ulikupeleka. Yani wanasema hivi, ndoto sio ile unaoipata ukiwa usingizini, ndoto ni ile inayokunyima usingizi. Hiyo ndio ndoto. Yani lazima uitimize, inakunyima usingizi. Lakini ndoto ile unaipata ukiwa usingizini, hiyo sio ndoto ambayo itakupeleka. Ndoto ni ile inayokunyima usingizini. Kwa hiyo wao walienda na mambo manne, na mimi kila mara nazungumza kuhusu hili kuwa vita ni malengo. Katika manne wametimiza lipi? Ili tujue wametimiza malengo mangapi. Hauwezi ukaniambia kuwa wamemuua Khamenei ndio ilikuwa lengo, wamewaua majenerali, wameharibu Irani, uchumi umedondoka, sijui fanya nini nini, ndio yalikuwa malengo. Tunataka malengo mlioyaweka mezani, yani malengo mliokuwa mmeyaweka mezani ni malengo gani? Utakutana nayo hayo: regime change, uwezo wa makombora, kudhibiti proxy, kudhibiti nyuklia yake. Sasa unaenda kuiangalia yote, ni moja liko mezani, nyuklia. Na lenyewe anasemaje? Irani hatotengeneza silaha za nyuklia. Ukisema tu hivyo, mimi nakurudisha kwenye mazungumzo. Rudi kwenye mazungumzo yote aliyozungumza, afu niambie lini alisema anataka kutengeneza, lini amebadili kauli yake. Hebu nenda, ukitaka kujua, nenda kachukue, kafuatilie mazungumzo yaliyozungumzwa, mazungumzo ya mwisho yaliyokuwa Geneva, wakati yaliyosimamiwa na waziri wa mambo ya nje wa Omani, Al-Busaidi, alafu alikuwa Araghchi, alikuwa Ghalibaf pamoja na wengine wa Marekani. Nenda ile mazungumzo ya mwisho waliokuwa wakizungumza kule Geneva, ambayo ndio yalipelekea hii vita ya pili. Hebu nenda kayafuatilia hayo mazungumzo, halafu nenda au kumbuka au jaribu kufuatilia kile niliwahi kukizungumza wakati huo. Ukienda mpaka kwenye vile tuliviposti kabla ya tarehe 28 vita, hebu rudi hapa tarehe 20, 25 ngapi, wakati mazungumzo tulishayajadili sana haya. Nenda kaangalie Irani alikuwa anazungumza nini. Irani aliweka mezani swala lake la nyuklia. Toka wakati huo alisema kuwa sisi hii nyuklia kama inawanyima raha tutaichanganya. Wakati huo walisema hata bila kutushambulia tutaichanganya hiyo nyuklia. Lakini wakati huo walisema kuwa tuna uwezo wa kupunguza uzalishaji, na wakati huo wakampa ofa Marekani hadi za uwekezaji. Sawa, hiyo ndio wakati huo walizungumza hayo. Kwa hiyo hakuna jipya kusema kuwa eti Irani kakubali nyuklia. Alishakubali kuanzia mwanzo, hata kabla hamjamgusa. Sasa kile kinachoandikwa na Irani, wanasema makombora yetu hayapendi kuzungumziwa na mtu yoyote. Alikuwa anazungumza Bakai, msemaji wa wizara mambo ya nje Ismail Baghaei alisema katika mahojiano na televisheni ya taifa ya Irani, anasema kuwa makombora ya Irani kazi yake huwa ni kufyatuka tu, sio ya kuzungumza. Uwezo wa ulinzi wa Irani hautajadiliwa kwa njia yoyote katika mchakato wowote au wa chama chochote. Niliwahi kulizungumza hili kipindi cha nyuma, nikawauliza hivi, wewe ni adui yangu, mimi ni adui yako. Unajua kama Trump anaweza kusifanya kuwa akili zimerejea, lakini hili nilishalizungumza kuwa yani Israeli ambaye ni adui wa Marekani anaboreshewa uwezo, anapewa silaha za kisasa zaidi, anapewa ulinzi wa kisasa zaidi, anapewa kila kitu cha kisasa zaidi, ili akabiliane na nani? Akabiliane na maadui zake wakiwemo hao Irani. Irani ambaye Israel ni adui yake, yeye anajenga ukuta wake nyumbani kwake, anaambiwa bomoa, hatutaki chochote anachokitengeneza kwa ajili ya kujilinda dhidi ya Israeli, hakuna, haruhusiwi. Hii inakuwaje? Yani kuwa siji kwako, nipo kwangu, najenga ukuta wangu, naweka waya za umeme, naambiwa bomoa ili nikuone vizuri kabisa ukiwa unaingia unatoka ndani, labda una mpango wa kunirushia jiwe. Lakini kwake anajenga ukuta na ukuta na ukuta ili usiweze kumfikia. Hii dunia ilikuwa ya ajabu. Yani hii dunia ilikuwa ya ajabu. Yani tulikuwa tunaishi kwenye dunia ya aina gani? Yani ni kuwa labda Trump labda kama fahamu kidogo zimemrudia, lakini huwezi kuweka mstari ukasema kuwa ndio imebadilika hivyo.
Hauwezi kusema kama ndio imebadilika, lakini kwa sababu angalau kiasi amezungumza, yani naweza kusema kuwa mi nimeyazungumza sana. Trump anayoyazungumza ndani ya hizi siku mbili ananisaidia sana kuwafikishia ujumbe wale ambao nilikuwa nikizungumza hawanielewi, kwa sababu mara hii anazungumza Trump, nafikiri anafahamika vyema, yani kuzidi mimi ambaye nilikuwa nikizungumza na hawanielewi. Manake mimi nimeshayazungumza sana, nilishazungumza kuhusu makombora kuwa unamzuiaje makombora yake, yani kuwa lazima unipangie ni mbona nyinyi mmevuka, yani kuwa nyinyi ndio ile kuwa nani ana nyuklia, mbona mimi ni mwanachama wa NPT, mbona mimi ni mwanachama wa IAEA, mbona mimi kila sehemu nimetimiza wajibu wangu kamili kuhusu hili swala. Halafu huyu ambaye ananisakama mimi hakuna chochote, yani hajafanya chochote, akaficha kila kitu chake. Halafu ulimwengu ulivyo wa kinafiki, badala ushughulike na huyu ambaye ameficha kila kitu chake, unashughulika na mimi ambaye nimetoa kila kitu, nimeonyesha jamani, sijaiba hii hapa. Lakini mwingine ambaye kuwa yeye kaficha kila kitu ndio ameshughulika huku upande wa pili, ananisakama mimi kuwa huyu huyu huyu. Halafu watu wote wamejisahau kama wako usingizini, wanamuona kuwa eti huyu yuko sahihi. Yani huyu awe na nyuklia, wengine wasiwe na nyuklia. Huyu akaguliwe, hao wengine wasikaguliwe. Huyu asiwe mwanachama wa NPT wala IAEA, hao wengine wao wanachama. Halafu hawa wanaomkagua NPT na IAEA wote hawajathibitisha kuwa huyu bana anaenda kutengeneza nyuklia. Huyu tu kakaa huku pembeni ambaye sio kazi yake, kaja ananiambia mimi wewe unataka kutengeneza na tutakupiga. Yaani anayetakiwa kunikagua hajathibitisha hicho. Halafu huyu anakuja, halafu na ulimwengu unakaa unaona tu kuwa yes, this is fair. No, was not fair. Ulimwengu haukuwa sawa kabisa. Sasa Trump namshukuru sana, hizi siku mbili ananisaidia kuifanya kazi yangu kwa usahihi kabisa, kwa sababu situmii nguvu nyingi sana sasa hivi. Nachukua tu maneno ya Trump na kuja nawapa. Trump kasema hivi, nachukua neno la Trump nawapa. Trump kasema hivi. Ni anarudia kupita njia zile zile ambazo mimi ninaimba huu wimbo, ninauimba kila siku kuwakumbusha, jamani, maisha hayako hivyo. Nazungumza kila mara au kila siku nawaambia kuwa hizi sheria za double standard haziwezi zikaifikisha dunia popote. Utawaonea watu kwa muda tu fulani, lakini pale watapopata nguvu, si kwamba hawajui haki zao, ni kwa sababu hawana nguvu za kuitetea hiyo haki. Pale watapopata nguvu za kuitetea hiyo haki, hauwezi kuwazuia tena, kwa sababu hawatoiomba, wataichukua kwa nguvu. Na wewe pale utapotaka sasa kureact, ndio utakutana na huo ugumu ambapo unaweza ukapoteza vitu. Ndio kilichotokea. Irani sasa kachoka kuomba haki yake, kaichukua kwa nguvu. Haki kaichukua kwa nguvu. Leo hii ukitazama mjadala wa haya yote yanayoendelea kuwa oh, Irani apewe uwekezaji, Irani afunguliwe uchumi, Irani sijui apewe nini, si hisani. Hii sio hisani, ni haki yake ambayo alidhulumiwa, ni ya kwake. Tuseme nchi gani? Mbona nchi zote zinauza mafuta, nchi zote zinauza gesi, nchi zinafanya biashara na fedha zao zinarudishwa kwenye nchi yao. Kwa nini fedha za Irani zilikuwa zikienda hazirudishwi kwenye nchi yake? Kwa nini anazuiliwa asiuze mafuta ambayo wengine wote wanaruhusiwa kuuza? Kwa nini kila ambacho Irani amerudishiwa hivi sasa au kile ambacho Irani anapaswa kurudishiwa hivi sasa sio kwa sababu ya hisani au wanamsaidia, ni cha kwake, ni cha kwake. Sasa anakirudisha kwa nguvu, kwa sababu miaka 47 alikuwa ametulia, ila wao ndio wameenda kumchokoza, kumsababisha arejeshe. Leo hii wanajilaumu kuwa waliendaje, kwa sababu wangejua kuwa watapoteza na zile mali zake zote atarejesha, wala wasingeanzisha haya walioyaanzisha.
Rahby Digital, haki na ukweli.